Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Poleni sana wanafunzi wangu, nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini nipo katika shughuli mbalimbali. Hii nimekuandalia inaitwa jahazi. Hii jahazi inafanya kazi nyingi kwa kutegemea na wewe hususan unavyotaka kuituma. Inapiga yani heri na shari, kwa hiyo vyote unavyofanya pia ni the correct. Sasa basi leo nazungumzia katika kutega samaki wengi katika nyavu yako ama wito wa biashara mkubwa ama kinga. Umeona hapa kuna sehemu pameandikwa Babu Bidabida. Hapa ni sehemu pa kuweka jina lako wewe mmiliki, kama mmiliki wa nyavu ama umekodisha nyavu, basi hapa unahitajika uweke jina lako. Baada ya hapo sasa ndio utaenda kuvua ama utaning'iniza katika biashara zako. Sasa basi wakfu huu unaandaliwa siku ya Jumatano saa ya utwaridi. Mwenyezi Mungu akikubariki, kama unaweza kuchola chola. Kama huwezi basi natoa 1 week, njoo inbox kwangu nitakutumia for free hii jahazi. Ikitokea wewe mwanafunzi wangu unahitaji kuandaa hii, basi fanya kama nilivyokuambia, lakini kisomo chake ni chochote kizuri, ila mimi babu yako napendekeza utumie Jaushen Kabir kwa sababu ni kimekamilika pia. Ukishaandika hizi ziwe 4 ama utatoa kopi ziwe mara 4. Baada ya hapo ukishamaliza kukisomea kisomo chako, lakini ubani wake hakikisha huo ubani maka pamoja na ubani zuhura pamoja na sandarusi. Ukishachanganya pamoja ndio kisomo kinahitajika kiwe kinasomewa hapo kwa kutumia bukhuri hizo. Na baada ya hapo ukishamaliza sasa ndio uende ukafunge katika nyavu yako katika pembe. Kwa hiyo hata kama una mitego 10, 20, 30, kwa hiyo wewe utatengeneza 4 4. Kwa hiyo kila nyavu yako moja ina maana utafunga mara 4. Kwa hiyo utafunga pembe zote 4 na utafunga na vimfuko ili isiweze kuharibika kwa urahisi. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, na imani mpaka hapa utakuwa umenielewa. Na pia hii ni kinga tosha. Kama ukifunga kwenye jahazi, kwa hakika Mungu atakujalia basi hiyo jahazi yako, meli yako, mtumbwi wako hautapata na mabelua mbalimbali. Pia vile vile ukiweka katika duka lako, hii ni wito mkubwa sana wa biashara, yani inaita sana wateja. Lakini wewe mwanafunzi wangu, ikiwa unahitaji kinga dhidi ya uchawi, kinga dhidi ya watu wabaya, nini ufanye? Unahitajika kuandika kama kawaida kwa muda huo huo, lakini pia unaweza ukautafuta muda mzuri wa kinga, wewe mtabibu, wewe mwenye hisia za kujua kwamba masaa, na nimeshafundisha, rudi katika masomo yaliyopita. Lakini pia mwanafunzi wangu unaweza ukaweka ama kutembea nayo wewe mwenyewe ama ukafunga katika mji wako au shamba lako. Ikiwa unahitaji mazao yako yawe mengi, basi wakfu huu utachola 4. Baada ya hapo utachukua michanga ya pembe ya eneo lako na katikati utachanganya pamoja katika hizi mambo zako, yani hizi wakfu zako. Baada ya hapo utazika katika pembe 4 za shamba lako. Kwa hakika shamba lako hilo hata kama kopela akija kuiba mazao hatofanikiwa. Hii ni njia nzuri sana sana sana. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mwanafunzi wangu. Ni mimi hapa Babu Bidabida, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Ukifika hapa uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Sasa basi mwanafunzi wangu, ujitahidi utumie kama vile nilivyokuelekeza na Mungu atakujalia. Lakini ikiwa kwenye kinga sasa, ikiwa kwenye kinga unahitajika kuchola wakfu hizi siku nzuri, saa nzuri, saa ya kinga. Baada ya hapo utakunja vizuri kabisa, utatia ndani ya mabunda ya mpapai. Yani mpapai unakuwa na yale matawi yake, kwa hiyo utakata vipisi vidogo vidogo zile bomba. Baada ya hapo utatia ndani ya hizo bomba zake, utaziba huku na huku na nta. Baada ya hapo utazika katika pembe za eneo lako, utatia na michanga ya eneo lako. Kwa hakika ukiwa unafanya hivyo, mchawi mwizi akija atabanwa sana mbavu kwa manuizi unayoyahitaji. Hii ni nasiri sana sana sana. Kwa kazi hizo nilizokupa, Mungu atakujalia sana. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.